Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC hii leo imefanya kikao na makumi ya wawaniaji wa urais katika ukumbi wa Bomas, ikiwataka kuwasilisha saini 2,000 kutoka kaunti 24 kila moja kufikia Alhamisi wiki hii.
You had your time, you had your time to ask questions. It's now my time to answer.
Wagombea huru wengi wakilalamikia gharama kubwa ya kuendesha zoezi hilo kwa muda uliosalia.
We also expect them to give us the signatures accompanied with IDs.
Nao kinara wa Azimio Raila Odinga na naibu rais William Ruto wakisusia kikao cha IEBC na kuwatuma wawakilishi wao.
The 5th has chosen the date that he shall come to present his papers, and he has chosen the 5th of June as the date that he shall come to submit his nomination papers.
They don't have a way. They can't cede their authority. They can't cede their function to any ministry. And every ministry must respect the mandate of the IEBC.
They are quite tough. However, as a party, Usawa Party, we have complied and we shall be able to meet the deadlines as set out by the IEBC.
Chebukati has never met independent candidates or any presidential candidates. As a returning officer, he has failed to meet presidential contenders. Today was the meeting according to their own notices on their website that I was telling him to check.
Kupitia mwenyekiti wake IEBC, Wafula Chebukati amesema tume yake haitalegeza kamba na kuwa haitaruhusu wawaniaji walio na doa na waliopatikana hatia mahakamani kuwania nafasi yoyote katika uchaguzi ujao.
And among the disqualifications is that for purpose of other criminal activities, you have been found guilty.
Aidha, Chebukati alihoji kuwa tume yake haitashurutishwa na afisa yeyote wa serikali, baadhi ya wawaniaji wakitaka IEBC kuchukulia hatua mawaziri fulani na maafisa wa serikali wanaoegemea upande fulani wa kisiasa.
We are only answerable to the Constitution and the law, not to any individual or authority.
Katika kikao hicho ilibainika kuwa kati ya vituo takriban 27,000 vya kupigia kura, zaidi ya 1,000 havina mtandao wa 3G unaohitajika kupeperusha matokeo ya uchaguzi moja kwa moja.
So we shall be engaging Communication Authority further on this matter and be asking them to give us a quality of service.
Kulingana na IEBC, sajili ya wapiga kura itakuwa tayari kufikia tarehe 6 mwezi wa Juni. Wawaniaji wote wa urais sasa wana hadi tarehe 25 mwezi huu wa Mei kuwasilisha saini za angalau wafuasi 48,000 kutoka kaunti 28 kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, la sivyo wabanduliwe kutoka kinyang'anyiro cha Agosti 9. Giverson Maina, K24, Nairobi.